Kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na mashine hizi tano zawekwa kwenye rada kumaliza tatizo la ubutu wa washambuliaji ndani ya kikosi cha Yanga, wenyewe wakiita timu ya wananchi. Taarifa kamili zinaeleza kwamba mabosi wa Yanga ambapo mkononi wana majina zaidi ya matano ya washambuliaji ambao wanahitajika kwa msimu ujao kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye kikosi hicho. Miongoni mwa majina hayo ambayo mabosi wa Yanga wanayajadili kwa ajili ya kuwasajili ni Mgana Michael Sarpong, yuko Mkongomani Heritier Makambo, pia lipo jina la mchezaji ambaye anakipiga ndani ya Namungo FC, hapa namzungumzia Brigmana Blessy pamoja na Relatus Lusajo, wote wanaokipiga ndani ya Namungo pamoja na mchezaji kutoka ndani ya Lipuli FC ambapo hadi sasa ameweza kufumania nyavu mara 11. Panamzungumzia Paul Nonga ambapo alishawahi kukipiga ndani ya klabu hiyo ya Yanga Sport Club. Yanga hesabu zake ni kuboresha safu ya shambuliaji ambayo imekuwa ikisuasua kwenye utupiaji wa mabao. Ikiwa imecheza michezo 27, timu hii imeweza kuweza kujikusanyia jumla mabao 31 huku kinara wake akiwa ni David Molinga Falcao mwenyewe akiwa na mabao 8 mpaka sasa. Lusajo na Blaise wamekuwa kwenye mwendelezo mzuri ambao kwa pamoja ameweza kufunga mabao 21, Lusajo akitupia mabao 11 na Blaise ameweza kufunga mabao 10 huku Nonga pia akiwa ameweza kufumania nyavu mara 11. Ofisa wa masishaji wa Yanga Antonio Nugaz amesema kuwa ni swala la kusubiri wakati ukifika. Kwa sasa mambo ya usajili muda wake bado. Kumbuka Yanga kwa sasa hivi safu yake ya ushambuliaji inaongozwa na mchezaji David Molinga Falcao, raia kutoka pale nchini Kongo, ambapo hadi sasa ameweza kufunga magoli 8 huku mchezaji mwenzake ni Kipe, ambapo mchezaji huyo aliweza kusajiliwa kutoka klabu ya Gor Mahia pale nchini Kenya, lakini ameshindwa kuweza kuonyesha ule uwezo wake binafsi, ambapo hadi sasa mashabiki wameweza kumchoka ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Sasa ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii uliosikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia comment yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na ujumbe wako bila hiana yoyote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesikiliza. Kwa wewe ambaye bado hauja subscribe, hakikisha una subscribe channel hii zenu na bofya kalama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu moto moto ambazo tunakusogezea kila siku.